Naitwa Abiamu Isa, ninaishi maeneo ya Kibo na ni mwananchi wa Kibo. Mimi kama mimi nina kero zangu mbili na kwa mtaa wetu. Sehemu ya kwanza tuna kero ya daraja linalounganisha kati ya Kibo na Kibangu. Tuna changamoto wakati wa mvua, watoto wanapokuwa wanataka kwenda shule au watu wanaenda makazini, kunakuwa na changamoto kwa sababu ya mvua na inapelekea kwamba mawasiliano yanakatika. Lingine la pili ni suala la umeme. Suala la umeme, kuna laini mbili za umeme hapa. Kuna hii ambayo tunaitumia sisi inaitwa Nordic na U9 ambayo inatumia upande wa Msewe. Ile inafanya kazi vizuri, hakuna changamoto. Lakini hii tunayotumia sisi ya Nordic iliyoanzia Riverside, Ubungo wenyewe mpaka Kimara ina changamoto kiasi kwamba umeme unakatika katika. Ina maana hata kama tunahamasisha uwekezaji kwa maeneo haya, uwekezaji unakuwa hauna maana kwa sababu watu wanakaa giza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mamlaka husika zifanye kazi zinazotakiwa ili kutukomboa sisi kama wananchi wa mtaa Kibo. Lakini pia kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hizi kero ameshazipeleka sehemu mbalimbali, lakini tunaomba wazisikie. Tulikuwa tunaomba baraza la madiwani lisikie kero zetu wananchi wa mtaa wa Kibo. Tunaumia, watoto wetu wanaumia, na sisi wenyewe tunashindwa kwenda kwenye makazi yetu, kwenye kazi zetu za ubinafsi tunashindwa.
Kwa jina naitwa Aisha, kwa jina la mtaani linalojulikana Mama Sabla kutoka Ubungo Gide. Changamoto ya huku kwetu kama mnavyoona bwana mwandishi, hapa kwanza tuliposimama tulikuwa hapa kuna majumba ya watu wanaoishi, na kingine unavyoona hapa huko kuna majumba ya watu wameondoka kutokana na nini? Na kutokana na mto. Kwa tulikuwa tunaomba serikali au kama kuna mfadhili yoyote aliangalia kwa uzio ule wa zege ile zege kujenga pembeni ili maji yakija yapite kwa mkondo mmoja yaende. Kwa hiyo sisi bwana mwandishi tulikuwa tunaomba ili swala mtufikishie kwa wahusika. Kingine changamoto iliyokuwepo hapa kuhusu umeme na kuhusu maji. Kwa hiyo tuna changamoto sana. Tupate yani kama mnavyojua umeme ni muhimu na maji muhimu. Kuna wanafunzi wanatoka kuvuka ng'ambo kuja ng'ambo hii wanasoma, na kuna wengine wanatoka ng'ambo ya huko kwenda huko wanasoma. Kuna vitu yani kuna utenganishi hapo. Wanafunzi wanakosa kwenda shule, watu wanashindwa kwenda makazini kutokana na huu mto. Unaleta athari sana. Tunachoomba bwana mwandishi, mtusaidie katika jambo hili hapa, huko wananchi tunaumia kwa ujumla. Kingine, serikali tuangalie kwa mara nyingine kutujengea daraja. Ili hapa tungejengewa daraja tungeshukuru wananchi, kwa sababu tunashindwa kufanya kazi, tunashindwa kupita watu kwenda ng'ambo nyingine, kama hivyo wanafunzi wanashindwa kwenda kupata masomo muhimu. Kama mnavyojua watoto wakaa nyumbani wanakuwa wanatengeneza makundi, haiwezekani. Lakini sasa kama kungekuwa na daraja hapa, watu wangeenda mashuleni, watoto wangeenda mashuleni wangepata haki zao za msingi, hata wazazi tungepata riziki kupitia nini hilo, kupita hapo, kupita daraja. Lakini mvua ikinyesha tunashindwa kwenda kutafuta riziki kutokana na hatuna pa kupita, tutapitia wapi? Kama unavyoona mwanaandishi, nyumba za watu zimeondoka.